Chini ya saa 24 baada ya wajumbe wa chama cha UDF wanaomuunga mkono kinara wao Musalia Mudavadi kuwafurusha chamani maseneta Dr. Boni Khalwale, Martha Wangari na mbunge maalum Hassan Osman, jopo la kutatua mizozo ya vyama vya kisiasa limeingilia kati. Jopo hilo linalowajumuisha Chacha Odera, Kyalo Mbobu na Jesse Mutura limefutilia mbali maazimio ya kikao cha jana na mabadiliko ya uongozi yaliyoidhinishwa. Wanajopo hao pia wamemwagiza Mudavadi na maafisa wanaomuunga mkono wasiandae kikao chochote cha UDF hadi kesi iliyowasilishwa na mwenyekiti aliyetimuliwa Hassan Osman ishughulikiwe na kuamuliwa. Jopo hilo pia limeagiza mirengo pinzani katika chama cha UDF ifike mbele yake tarehe 7 mwezi ujao kwa maagizo zaidi. Maafisa wa chama waliotimuliwa na nafasi zao kupokezwa kamati nyingine, hata hivyo, wamesema hawabanduki na kuzua maswali kuhusu uhalali wa kikao cha jana.
How come they were elected yesterday? So what happened from 2012 to date? We cannot be expelled by them. So the status quo remains as the court says. We are the bona fide officials, and Mother, Honorable Mother stays put, our chairman stays put, our MCS stay put, and the NEC members stay put.
Mudavadi amehifadhi wadhifa wake kama kinara wa chama huku Jeremiah Kioni akiwa naibu wake. Kaimu mwenyekiti baada ya kikao cha jana ni Kasim Sawa, huku Justus Kizito akipokezwa wadhifa wa kaimu katibu mkuu.
Ikiwa afisa fulani wa chama anajaribu kufanya mambo ambayo sio sawa, the party can still go on and no individual can hold any political party to ransom.
Chama cha UDF kilibuniwa mwaka 2012 kama chombo cha kumwezesha Mudavadi kuwania urais katika kinyang'anyiro cha mwaka jana. Baadhi ya maafisa wakuu serikalini wakati wa utawala wa rais mstaafu Mwai Kibaki walichangia pakubwa katika juhudi za kuasisiwa kwa chama hicho.
Chama si cha mtu binafsi. Hata wale wanaosema wao ndo wenye chama ama ndo wanachama zaidi. Mimi changamoto langu ni moja tu. Tuende kwa rekodi. Yule ambaye anaweka rekodi kwa vyama vyote nchini, ambaye ni msajili mkuu wa vyama, yeye ndo msema kweli.
We are kwa kitaka chama cha UDF tunasema we want to break away with the past, the history of where an institution is an individual and the individual is an institution.
Kikao cha jana pia kilipitisha hoja ya kukifanyia chama cha UDF ukarabati, ikiwemo kukibatiza jina jipya Amani National Congress ANC.
ANC! ANC!
Francis Gachuri, Citizen Nipashe.